Hayo sio nilojia mwanangu. Kikubwa kilichonileta mimi ni kukukumbusha tu kuhusu kutoa kafara. Ili kilinge kichangamke, lazima umtoe kafara, na kafara yenyewe ni huyu mume wako, si mwingine. Nadhani umenielewa.
Siwezi kumtoa. Siwezi kumtoa. Kama kichangamki basi kikae hivyo hivyo. Nishakwambia mara nyingi sana, simtoi kafara, sitaki. Kawaambie wote, sitaki, na marufuku kuja hapa kwangu.
Sasa ili uishi maisha mazuri, lazima umtoe kafara huyu mume wako, ili kilinge kule kichangamke. Na kama maagano tuliahidi, lazima utamtoa mume wako kafara.
Hapa yenyewe na maisha mazuri, ninakula, navaa, naishi, nafunzi, namshukuru Mungu, lakini hivyo vitu siviamini. Nguvu za giza siamini. Nimekwambia mimi siwezi kutoa kafara, siwezi. Kawaambie siwezi. Jamani,
Yaani utatoa tu, na mtu mwenyewe ni huyu mume wako, si mwingine. Ni huyu mume wako ambaye wewe unamuona wa maana, huyu ndo anatakiwa kilingeni kule.
Kama ulivyomuona maana baba, na mimi namuona maana huyu. Sawa, siwezi kumtoa. Mtafute njia nyingine. Kwa hiyo uje.
Mtoto wewe, yaani utakuelewa lakini.
Wakuu, nimekuja ndugu yenu. Mimi siwezi kumtoa mume wangu kafara. Mimi uchawi siwezi. Mimi siwezi kumtoa mume wangu wakuu, naomba mnisaidie. Kama mamangu kawakosea, basi naombeni mumsamehe. Mimi siwezi. Siwezi. Mimi naendelea na maisha yangu vizuri tu. Huu mzigo mimi siwezi, naombeni mnisamehe wakuu. Siwezi kabisa wakuu, naombeni. Basi hata mnipe adhabu nyingine yoyote niifanye, lakini sio mume wangu wakuu. Na moyo naomba sana, naomba munitue huu mzigo. Mbona wananifuata sana, wananiandama sana. Naomba mimi niendelee na maisha yangu, nampenda mume wangu. Sina ndugu mwingine yoyote zaidi ya mume wangu. Mimi ni yatima. Naomba mnisamehe mimi kama nimewakosea wakuu. Mimi nahitaji nitoke hapa. Siwezi uchawi, siwezi. Siamini katika hili, siamini katika hili. Kwa nguvu za giza siziwezi. Naomba mnitoe huu mzigo, siwezi, unanielemea tu mimi. Siwezi mimi wakuu. Sijakosea mume wangu, kwa nini mnamwadhibu hiki? Kwa nini mnaniadhibu hivi? Naomba mnisamehe sana. Kama mamangu kawakosea, naomba mumsamehe mama yangu. Mumsamehe mama yangu wakuu. Sina jinsi mimi. Sina jinsi. Mimi ni yatima mkuu.
Pole sana binti yangu, hii ni agano aliloahidi mama yako. Huwezi kutoka ndani ya kilinge hiki mpaka utimize agano la mama yako, ndipo utaweza kutoka. Maana umejaribu sana kuweza kutoka, lakini hutoweza. Unatengeneza vita kubwa sana katika familia yako.
Kuna mnisaidie mimi. Siwezi kumtoa mume wangu mimi. Kwani mnanitesa hivi mimi? Kwani mnanitesa mimi?
Naota au? Ah. Nyumba ina shida gani? Hii nyumba ina shida gani kwani? Viki? Viki? Mkango? Viki? Wewe Viki?
Karibu.
Asante. Pastor Mary, mimi nimekuja ila ujio huu sio mzuri.
Kwa nini?
Mimi nimekuja nyumbani kuna matatizo.
Matatizo gani?
Yaani matatizo ni mengi, ni mengi, ni mengi, yaani karibia wiki yote hata mimi sipati usingizi, yaani hata kazini huko. Basi, asante sana Pasta, nimepitia mengi, yaani ni mengi, ni mengi, hata yaani nikitaka kuelezea kwa urefu nahisi kama tutakesha.
Sana.
Naomba nikuelezee kwa ufupi. Pasta, mimi nyumbani kwangu sasa hivi imekuwa kama ni nyumba ya majini na shetani. Yaani kiukweli naweza hata nikawa nimepumzika, si ndio?
Mm.
Yaani nikapitiwa na kausingizi, nikashtuka kama kuna kitu kinapita, nikiamka sioni kitu.
Mm.
Halikadhalika usiku ninapolala sipati usingizi, ni mandoto mandoto, naota misukule, naota yaani mavitu mabaya, majoka makubwa yananijia, yaani mpaka kwa kweli sielewi.
Shetani yupo kazini.
Hmm?
Shetani yupo kazini.
Unamaanisha nini?
Si unaona vinapitapita, mara kimepita hiki, mara kimepita hiki. Ni kazi ya shetani, maana shetani kapewa kazi ya kumjaribu mwanadamu. Lakini usijali, umefika sehemu sahihi.
Kweli Pasta?
Yeah.
Yaani kwa tabu ninazozipata au nilizozipata,
Mm.
yaani hata siamini kwamba kweli nitapata furaha.
Kwa nini nakwambia umekuja sehemu sahihi?
Mm.
Kwenye Biblia kwenye kitabu cha Walawi 19:31 kinasema, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwafuate ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mm-hmm.
Umekuja sehemu sahihi kwa sababu hukwenda kwa mganga wa kienyeji, ukimbilia madhabahuni kwa Bwana. Sawa, hapa ndo sehemu sahihi.
Kiukweli Pasta, mimi bwana naweza nikasema namshukuru Mungu kwa sababu tangia niko mdogo sijawahi kufika hiyo sehemu. Huwa nasikia tu kwamba kuna waganga, si kuna uchawi, si kuna nini, lakini sijawahi kufuatilia hilo swala.
Mm. Mm.
Zaidi zaidi ni baada ya kuja kupata na mauzauza, japo nilifikiria sana, nilibaki kidogo niende huko, lakini moyo wangu haukuweza kwenda huko, na ndio maana hata siku zile nilipokuja kanisani na mwenzangu nilimshauri sana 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 tuje kule, kutokana na mambo jinsi yalivyokuwa, na ndio maana leo hii nimekuja hapa ili uweze kunisaidia.
Mm. Mm. Sawa sawa, Mungu ana nguvu sana kuliko huko ambako umesema hujawahi kwenda. Sawa, hata ukiangalia mifano ya watu wa zamani, manabii, kipindi cha manabii walipigika. Ayubu alipigwa na magonjwa, alipigwa na magonjwa mpaka mke wake akamwambia Ayubu, mkufuru Mungu. Lakini Ayubu hakumkufuru Mungu, kaenda sehemu sahihi, yeye anamwabudu Mungu aliye hai. Na wewe umekuja sehemu sahihi, nitakuombea haya mambo yote yatakwisha.
Kwa kweli nitashukuru sana, yaani kwa ninavyoishi hapana, mpaka ilifikia kipindi nikakata tamaa kabisa. Nimekutana na mengi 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 mengi, yaani ukinisaidia nitashukuru sana,
Pole sana, lakini usijali, nitakuombea, yanakwisha hayo.
nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Muhimu uwe na imani.
Kuhusu swala la imani Pasta, hiyo ndio shaka.
Imani ndio kila kitu. Kama huna imani, hata nikikuombea hapa asubuhi mpaka jioni, hakuna utakachofanikiwa.
Sawa. Kwa kweli naamini hakuna kitu ambacho naamini kama neno la Bwana. Namwamini sana Mungu kuliko kitu kingine chochote.
Sawa sawa, basi tutaomba. Uwe na imani, utafanikiwa, sababu hata manabii wa zamani wapo walijaribiwa kama hivi.
Hakuna shida.
Ayubu alipigwa na magonjwa, Ibrahimu alijaribiwa asipate uzao kwa mke wake Sara, lakini imani yake Sara kaja kuzaa mzee kabisa, miaka zaidi ya 90 huko ndio anakuja kuzaa.
Sawa, nitashukuru sana.
Imani. Kwa uombe na uwe na imani. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako. Tazama kijana wako ameona sehemu sahihi ni hii.
Mbali sana kwa sababu mimi napenda sana maisha peke yangu, yaani mpaka leo Nimekubali kukaa na wewe nyumba moja. Kera ina imani una kitu fulani unacho tofauti na wanawake wote.
Usijali, tuko pamoja.
Cha msingi kuwa makini sana majirani. Naomba unapokaa hapa usiwe mtembeaji tembeaji sana, uwe muda wote uko.
Hodi.
Karibu dada.
Asante. Habari ya sasa hivi?
Salama tu. Karibu.
Asante. Naitwa Mary Josefu, natokea idara ya maji.
Sawa, karibu sana.
Asante. Tumeangalia kwenye attendance yetu, tumeona mnadaiwa ni bili ya miezi 3 hamjalipa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumekuja sasa hivi kuwakumbusha. Ndani ya mwezi huu msipolipa, tutakuja kuwakatia maji.
Mbona hapana? Mbona imekuwa ghafla hivyo? Kwa nini msingenipa muda hata mwezi hivi? Sababu naona imekuwa mapema sana, mkuja kunipa taarifa ndani ya siku 10 niwe nimelipa kila kitu. Sasa uone itakuwa ni mapema sana dadangu. Kwa nini mmefanya hivyo?
Hapana, ni miezi 3 ishapita. Tumewavumilia sana.
Sawa, hakuna shida, nitajitahidi kuja kulipa.
Sawa, ujitahidi.
Hakuna shida. Haya, karibu.
Asante.